E bwana, gemu ya mziki wa Tanzania, gemu ya mziki wa Bongo Flava imeanza kuchangamka na ni baada tu ya kuona baadhi ya wasanii kutoka katika industry wanaanza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa upande wake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kuna vitu fulani hivi ni kama wanavutana na michongo mingine kama yapo. Baada ya msanii Rayvanny kuja kununua ndinga yake mpya kabisa ambayo inajulikana kama Rolls Royce Ghost, moja katika mipira mikali kabisa. Ni baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba kuna mpinzani wake ameweza kufanya kile kitu ambacho alishawahi kukifanya kipindi cha nyuma. Tunajua kwamba kuna time ambayo Diamond Platnumz alikuja ana skendo nzito kabisa kwamba ameweza kununua mpira mmoja mkali sana, ameweza kununua gari nzuri ambayo hakuna msanii yoyote East Africa ambaye ameweza kununua ndinga kali kama hiyo hapo. Sasa hiki kitu kiliweza kutengeneza tension moja kubwa sana kwake Diamond Platnumz, na hata hivyo akaonekana ni moja katika wasanii ambao wameweza kuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko wasanii wengine. Sasa kwa upande wa Rayvanny ameamua kununua gari yake aina ya Rolls Royce kama ile ya Diamond Platnumz, ambapo ameweza kununua juzi tu moja katika ndinga kali ambazo watu wengi wamekuwa na ile attention ya kutaka kukompea kati ya gari mbili, ya kwake Diamond Platnumz na ile ya kwake Rayvanny. Sasa kitu ambacho mimi nataka kukusogezea, mimi nataka nikuletea ile tofauti ya gari ya kwake Rayvanny na ile ya kwake Diamond Platnumz. Yani hizi ndinga mbili kuna vitu fulani hivi zinatofautiana. Gari ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz zinatofautiana kwenye vipengele vingi sana, ukianzia na muonekano, lakini pia ukubwa wa engine, lakini pia kuna spidi, bei na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kitu cha kwanza kabisa katika upande wa muonekano, Rayvanny gari yake ni aina ya Rolls Royce Ghost Sedan. Ni moja katika gari za kifahari sana, yani ni moja katika mizigo mikali kabisa. Ni gari ndefu lakini pia ni luxury, haiko juu sana, ni kama bosi wa kimya kimya fulani hivi, haipigi kelele na huo ndio mwendo wake. Lakini ukiona tu unajua kabisa kwamba hapa kuna mkwanja mmoja mrefu sana ambao umeweza kuwekezwa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye kapiga Rolls Royce Cullinan, na hii hapa ni SUV ya kifahari kabisa, moja katika mipira mirefu kabisa, moja katika ndinga kubwa ambayo inaonekana ni zile ndinga ambazo wanatembea marais na watu wakubwa kabisa. Hii hapa haikai kimya, ni moja katika ndinga ambazo zinakuwa na milio fulani hivi, zinakuwa na zile kelele fulani hivi, so ikipita tu hapo nje ni lazima utajue kwamba kuna mpira mmoja mbovu sana unapita. Lakini tukija kwenye nguvu ya engine, zote zimebeba injini ya kinyama kabisa ya 6.5 lita twin turbo V12, ila Ghost inapiga kasi zaidi kuliko ile Cullinan. Yani tunakuja kugundua ya kwamba Ghost ni nyepesi zaidi kuliko ile gari ya Diamond Platnumz. Tunajua kwamba gari ya kwake Rayvanny imeweza kutembea vizuri, yani ni gari ambayo ni nyepesi na spidi kubwa kuliko ile kwake Rayvanny katika upande wa spidi, kwa sababu injini zake ni injini fulani hivi ambazo zina nguvu. Sasa katika upande wa Rayvanny spidi yake ni kuanzia 0 hadi kilomita 100 kwa muda wa dakika 4.6. Sasa unakuja kugundua hii gari ninatembea kwa spidi sana. Ghost ya kwake Rayvanny ni moja katika ndinga ambazo kwa kilomita 100 inatembea kwa muda wa dakika 4.6. Lakini ya kwake Diamond Platnumz Cullinan inatembea kwa kilomita 100 kwa dakika 5 tu. Sasa unakuja kugundua kwamba hizi gari zinatembea, yani zinatofautiana kama 0.4. Tofauti yao ni ndogo sana, lakini ni moja katika ndinga ambazo zina spidi moja kubwa sana. Lakini pia tukiangalia miaka iliyotoka, Rolls Royce Ghost ya kwake Rayvanny ilitoka mwaka 2009, lakini Rayvanny amekuja kuinunua ya kisasa zaidi, yani toleo jipya ambayo ni mwaka 2020 ikiitwa Ghost 2. Lakini kwa upande wa Cullinan ya kwake Diamond Platnumz ilitoka mwaka 2018 na mpaka sasa ni toleo moja tu, na hiyo yake ni latest model. Sasa tunakuja kugundua kwamba katika upande wa miaka iliyotoka hizi ndinga ni muda tofauti kabisa, mwaka 2009 ni mwaka 2020, lakini ya kwake Diamond Platnumz ni ya mwaka 2018. Sasa unakuja kugundua kwamba Rayvanny yuko na mpya mpya kali kabisa ambayo ni Post Opulence Design, lakini Diamond Platnumz hajabaki nyuma, akaenda klasi ya SUV ya kwanza kabisa ya Rolls Royce kuwahi kutokea.
Sasa tukirudi kwenye bei yake sasa, na hapa ndo mzozo unaanza. Moja katika vitu ambavyo vimekuwa debate kubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu anaongea kitu chake kwamba gari ya kwake Rayvanny imekosti shingapi, lakini pia gari ya kwake Diamond Platnumz ni gari ambayo ina gharama ya shingapi. Sasa hapa kwa mchezo ndo unaanza vizuri sasa. Ghost ya kwake Rayvanny bei yake inaenda kama shilingi za Kitanzania milioni 800 mpaka bilioni 1. Na hii hapa inategemea na version yake. Lakini kwa upande wa Cullinan ya kwake Diamond Platnumz bei inaanza kama bilioni 1.1 hadi 1.5. Sasa unakuja kugundua kwamba gepu fulani hivi limeweza kutokea kati ya gari ya kwake Rayvanny na gari ya kwake Diamond Platnumz. Ni mkwanja mmoja mrefu sana ambao umeweza kutumika kununua hizi gari. Ni mkwanja mmoja mrefu ambao unakuhitaji kuweza kumiliki hizi ndinga, kwa sababu mkwanja wake ni apartment moja kubwa sana ya matawi pale Mikocheni, ni apartment moja kubwa sana ya matawi hapa Dar es Salaam. Sasa unajua wasanii wengine ambao wameweza kumiliki gari kama hizi hapa, yani ukiachana na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kuna wasanii wengi ambao walishawahi kuvuta mipira mikali kama hii hapa ambayo Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wanaimiliki. Kwa upande wa gari kwake Rayvanny, Rolls Royce Ghost Sedan alishawahi kumiliki mwanamuziki Rick Ross kutoka pale nchini Marekani, mmoja katika wasanii wakubwa sana. Lakini pia kuna msanii Drake alishawahi kumiliki pia gari kama hii ambayo anaimiliki Rayvanny, lakini pia kuna Kanye West pamoja na Meek Mill. Sasa unakuja kuona kwamba kwenye gari ambayo Rayvanny anamiliki kuna wasanii wengi wakubwa wakina Rick Ross, mmoja katika wasanii wazito kabisa ambao wanatengeneza mkwanja mmoja mrefu sana, lakini pia wanaonekana kama ni wasanii ambao wana pesa nyingi. Rick Ross ameonekana akiwa anamiliki magari makali kabisa. Sasa ukicheki ndinga ambayo anamiliki Rayvanny, alishawahi kumiliki Rick Ross, unakuja kugundua ya kwamba Rayvanny ameweza kupiga step moja kubwa sana kwenye maendeleo. Lakini kwa upande wa kwake Diamond Platnumz, hii ndinga ambayo anamiliki ambayo ni Rolls Royce Cullinan SUV alishawahi kumiliki Kim Kardashian, moja katika wadada wazuri kabisa ambao wameshawahi kutengeneza tension moja kubwa sana. Alishawahi kutoka na msanii Kanye West, alishawahi kufanya vitu vingi sana ambavyo vimeweza kumfanya kuwa maarufu zaidi. Sasa alishawahi kumiliki Rolls Royce the same ambayo anaimiliki Diamond Platnumz, lakini pia kuna Justin Bieber, moja katika wasanii ambao walishawahi kupata maendeleo akiwa na umri mdogo sana. Kuna Travis Scott ambaye yeye amemiliki ile customized Cullinan kabisa ambayo ni gari bora kabisa, lakini pia kuna Cristiano Ronaldo. Sasa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa kununua gari ambazo zimeweza kuwa inspire watu wengi sana, kwa sababu ni step kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinavutia zaidi. Inakuja kuthibitisha kwamba mziki wao ama kazi zao za sanaa zinalipa kiasi cha kwamba wamekuja kununua ndinga kali zenye gharama kubwa zaidi. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi ni msanii gani tofauti na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambaye anafuata kununua mpira mkali kama the way ambavyo hao wasanii wawili wameweza kufanya? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.